Zaburi 61:1-4, neno la Mungu nasema, Ee Mungu, ukisikie kilio changu, yasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. 4. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Naomba uliye na Biblia tufungue tena ile Mithali 18, tasoma ule mstari wa 11 tu. Neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Jumbe wangu jioni ya leo, kimbilie Bwana ili akuokoe na adui. Bwana asifiwe. Kwenye maisha yako na maisha yangu kama mwanadamu niliyeumbwa na Mungu, uliyeumbwa na Mungu, lazima ukubali moyoni mwako kumkimbilia Muumbaji ili akuokoe na adui. Wanadamu wengi wanatembea wakifanya kazi za adui, sio kwa matakwa yao. Mtu anaenda kufanya kazi ambayo anafanya huku anaumia, amekosa kumwokoa. Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa. Haleluya, haleluya. Kimbilie Bwana ili akuokoe na adui. Yamkini amekupa kazi nyingi unazifanya na unafanya upende usipende, maana ana nguvu kuliko wewe. Haleluya, haleluya. Usione mtu anaenda kuzini, sio matakwa yake, wala sio maisha yako ya kuwa mzinzi. Ni kazi ya adui ndani yako, na analazimisha kufanya kwa sababu huna nguvu ya kumshinda. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, akiingia ndani ya moyo wako kaka, atakuokoa na adui Bwana. Nguvu ya uzinzi itakuachia, utawekwa huru mori na uzinzi. Nguvu ya uchawi na uganga itakuachia, utawekwa huru Bwana. Yeye ana nguvu ya kuokoa wanadamu kutoka kwenye mikono ya adui Ibilisi. Shetani ni adui yako, hata kama unafanya kazi zake. Na hata nikikuuliza swali, hivi wewe unapenda kuitwa mlevi? Mbona unalewa? Ni kazi za adui zimo ndani yako, na anakulazimisha kulewa. Wanadanganya wengi, anasema nina kiu, nina kiu. Anaenda kulewa, hela zote anachomolewa na mahawala, anarudi bila hela, analia moyoni, ana msiba, hana amani kwa sababu ameibiwa na hela na machangudo kwenye baa. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukikubali kumkimbilia yeye, anatoka na mkono wa adui. Tunakuwa salama Bwana, tunajificha bawani mwake na stara yake. Kwake ni ngome iliyo imara. Ukimkimbilia yeye unakuwa salama Bwana. Watu wengi wanakataa kumkimbilia mwenye nguvu ya kutuokoa na adui. Mmekimbilia dini, mmekimbilia masamba, mmekimbilia waganga, nadhani watakuokoa na huyo adui. Wala huwezi kuwa salama. Pengine yuko mmoja mwenye nguvu na uwezo aliyefanya mbingu na nchi. Bwana, ukimkimbilia yeye siku ya leo, haweza kukuokoa na mkono wa adui Ibilisi. Asikae ndani ya moyo wako, wala sikuendeshe kwenye kazi zake mbovu. Mwenye uwezo na mamlaka wa kumwokoa mwanadamu na mkono wa adui Ibilisi ni mfalme wa wafalme mmoja tu. Alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini uhai milele. Ukimkimbilia yeye mama, utakuwa salama Bwana. Kijana, mkimbilia Yesu jioni ya leo, haweza kukuondoa kwenye mikono ya Ibilisi. Anafanya kazi mtu, hela zote anakula adui. Ni kuhonga, ni kulewa, ni kununua hatari kwa afya yake. Yaani nguvu amekupa Mungu, alafu upate hela na hela zote ziko chini ya adui. Yaani Ibilisi anaiba roho na vitu alivyo navyo mtu anamwendesha. Dini unayo, dini haiwezi kukuondoa na mkono wa adui. Ndio maana bado unapelekeshwa, unafanya usiyoyapenda, hata moyo wako ni shahidi, wala Jambo unalofanya kwa moyo wako unafurahia. Hakuna amani kwa wabaya. Na neno Yesu aliye hai ni Mwokozi wako, mtu wa Mungu. Ukimkimbia yeye jioni ya leo, haweza kukuokoa kwenye mkono wa adui. Ndani yake kuna uweza na mamlaka. Ni mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Ukiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama roho na mwili. Kwake tuko salama Bwana. Anakuwa ni ngome. Tunaingia kwenye ngome iliyo imara. Uko hivyo adui anakutumikisha, hauko kwenye ngome. Anakukuta kiurahisi. Umekimbilia dini na mimi nasalilaga. Unadhani shetani ataangalia kusali? Si wengi wanaosali ndio wanaotumikisha tu. Dini haiwezi kupa nguvu ya kumshinda adui Ibilisi. Utafanya kazi zake adui na mwisho wake ni jehanamu. Mwisho wake ni mauti, mtu wa Mungu. Heri jioni leo ungechukua hatua. Wewe unaisikia sauti hii, iko neema jioni ya leo. Bado mlango wa neema hujafungwa. Waweza kugeuka na kumkimbilia Muumbaji aliye na uwezo kuokoa mwanadamu kutoka kwenye mikono ya adui Ibilisi, ukarejea kwa Baba wa Roho kutenda yaliyo mapenzi yake Bwana. Kwake tunakuwa salama. Kwake tunakuwa salama. Haleluya, haleluya. Anasema nampangia Mungu wangu maombi, kulia mbele zake. Wengine hata tukiomba tunapolia malokole machinga yanalia. Haelewi kwamba kiingia huyu mwanaume anayetuokoa na adui, machozi yanateremka yenyewe. Mambo ya kimbingu na ya jua. Akishashuka roho na nena kwa lugha, tayari mle adui hawezi kagusa, kuna moto unaowaka. Yesu mwenyewe ndio moto ulao Bwana. Jaje utaamua kuwa na Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako Bwana, anakushindia na mkono wa adui. Tunaringa kushinda ukuu wa dunia hii kwa njia ya imani. Tunakuwa salama. Mpaka lini hayo maisha ulionayo? Mtu ni wa Mungu anaendeshwa na adui. Shetani adui yako ndiye anaendesha maisha yako. Saa hizi tunahubiri Injili, mwingine ndio ana message ya hawala. Anaambiwa tukutane wapi? Na shetani alivyo mbaya adui kwa wanadamu, kila mmoja kulingana na uwezo alionao anampangia section hiyo hiyo. Kuna wengine hata hela ya kwenda guest hana. Yaani yeye anaye kwenda kulala kwenye michaka, wanaelewana nitakupa 5,000. Na saa hizi ndio mipango alionayo. Anaangalia hali alionayo mtu ili amtumie vitu vyake na yeye mwenyewe. Hata hivi nahubiri wengine ndio wana mipango hiyo. Mpaka lini mtu wa Mungu maisha hivyo? Mungu wa mbinguni akufungue leo. Huwezi kuwa salama. Umeumbwa na Mungu, unatembea na maelekezo ya adui. Tukutane saa ngapi? Kwenye tenki la maji. Hiyo ni tenki la maji, sio tenki la uzinzi. Tuonane saa 1:30. Kuna limoja lijinga tulikuta hapa tu kwenye miba hapa. Yaani karibu na kanisani. Wewe unalisikia uliyekuwa kwenye miba siku ile. Yuko Yesu jioni ya leo. Waweza kukuokoa binti, utoke kwenye nguvu ya uzinzi, utoke kwenye nguvu ya uchawi na uganga, utoke kwenye uasherati na tamaa, utoke kwenye uongo na usengenyaji, utoke kwenye mizimu na hirizi Bwana, utoke kwenye majini yanayokutesa. Yuko Mwokozi wa ulimwengu aliye hai. Ukimkimbia yeye jioni ya leo, haweza kukuokoa utoke kwenye mikono ya adui. Shetani ni adui yako, na usipokubali kugeuka leo, pole, utaripoti upate mshahara wa matendo yako. Hata tunapohubiri wengine anachukia. Ukisema watu lazima usemwe, maana hujajifuga, umefugwa. Haleluya, haleluya. Mpaka lini haya maisha ulionayo? Unafanya kazi za adui, na kwa sababu ana nguvu kuliko wewe, akili zako za darasani haziwezi kukuokoa na huyo. Isoma ile Mwanzo alisema alipomwendea Eva, alienda na uelevu, yaani mjanja kuliko wanadamu wote. Anaenda ujanja, anakupangia sentence na message kwenye fahamu, mwenye mawazo, unaona ni jambo zuri, kumbe unaingia kwenye mauti. Hata uzinzi ulionao, mtu anapoongea, shetani anaongea naye mle, ni kama jambo zuri, ni kama anaenda jambo lenye usalama, maana ana uelevu kuwadanganya wanadamu. Yuko asiyedanganyika mmoja tu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukimkimbilia yeye leo, utatoka kwenye mikono ya adui kijana, utakuwa salama Bwana, Lenyewe akiwepo ndani yako, umemkimbilia, ile wazo inateketea, maana unamshughulikia. Haleluya, haleluya. Na yeye anaelewa hili jina ni hatari. Haleluya. Kimbilia Bwana jioni ya leo. Watu wengi wamekimbilia dini. Najua sisi dini yetu ni ya ukoo. Hata ambaye tumkuta hapa kwenye we angalia miba hiyo inaitwaje Kisukuma? Masamango humo humo usiku saa 2 kasoro nakuja kwenye maombi na wenyewe wako kwenye kufanya kazi za adui. Yule binti nadhani hata saa hizi anasikia, atakuwa anatufahamu. Maana alikimbia kweli. Unaona mtu anayefanya kazi za adui, yaani anafanya ile kazi ya uzinzi wa sherati, huku ndani anaumia na anaogopa hiyo giza usiku, anamulikwa, usitumulike. Mimi nikamulika ile simu ya kwangu ile na mwanga mkubwa, yaani sasa kae ka kijana kako hivi, nadhani kamekamatwa na ugonjwa. E mwenyewe akaanza kukimbia kwenye matuta, anaruka. Unaruka nini kama ni kazi nzuri? Yuko Yesu jioni ya leo, binti haweza kukuokoa utoke kwenye nguvu ya umalaya ulionao. Hiyo ni nguvu ya adui. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alienda msalabani mwanadamu okolewe, asiendeshwe na ibilisi tena, awe salama Bwana. Tuliacha dini tulizikimbilia, hazikuwa na wokovu. Mimi nilikuwa naenda kwenye dini siku 3 siongei na mume ndani, nimenuna. Pepo zimejaza hasira, maana dini haina nguvu ya kuniokoa na mapepo ya hasira. Mnasaliraga tunasali ile sala ya baba yetu kama maigizo, yaani kama watu anaenda kusali kama hadithi, njoo uongo, njoo utamko leo aondoke na uongo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, tusamehe kama tunavyowasamehe. Sijawahi kusamehe hata siku hii. Ndivyo na wewe ulivyo. Yuko anayefundisha kusamehe, akiingia ndani ya moyo wako unasamehe mama, unabadilisha fahamu Bwana, unauishwa na kuwa mwingine. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani yako jioni ya leo ataweka roho ya kusamehe. Tunaushinda ubaya kwa wema. Yaani huyu ana nguvu Bwana ya kututoa kwenye mikono ya adui. Usiwe na chuki na mtu wala mahasira. Unashangaa hasira inakuachia, mapepo ya utambuzi yanakuachia. Ulikuwa unaenda kwenye kuwanga usiku, ukikubali kumkimbia yeye hata na vifaa hivyo ndivyo navyo, usilete geresha kwake. Watu wengine wanafanyaga geresha tu, inaendelea kuroga, naimba tenzi za roho. Ina maana gani?
Haina maana.
Haina maana yote mpagani na huwezi kumwona Mungu. Ndugu zangu, kumkimbilia huyu ili kuokoa na mkono wa adui. Ulikuwa unaroga kuokoe kwenye nguvu ya uchawi, lazima ujitoe mzima mzima. Kuna wengine wanaingia kwa Yesu kwa mkono au anaingiza kwa mguu hivi, vitu vingine navyo vya shetani huko kwenye mikono yake. Maamuzi uliyofanya sio sahihi. Na mneno Yesu aliye hai, mtu wa Mungu, akiingia ndani ya moyo wako jioni anaweza kukuokoa utoke kwenye mikono ya adui Ibilisi. Yatosha miaka aliyokuendesha kijana, yatosha baba, mpaka unazeeka unaendeshwa na adui tu aliyehukumiwa. Unajua mambo ya ajabu, mtu amehukumiwa yeye jehanamu, alafu na wewe ndio unatembea naye unafanya mambo yake. Mwisho wako ni wapi sasa? Mwisho wako ni jehanamu, mwisho wake ni mauti, mtu wa misungwi. Heri jioni ya leo ungechukua hatua moyoni kumkimbilia Bwana umaye mioyo, haweza kukuokoa kwenye mikono ya adui Ibilisi, ukawa salama kwa Baba wa roho. Kwake tunakuwa salama Bwana, roho na mwili, maana huwezi ukaendeshwa na adui. Unawaza kimbingu mbingu tu, tunafikiri aliyo juu Baba aliko, sio aliyo katika nchi. Yaani anamgeuza mtu fika na fahamu. Ndio maana anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ili uwe ndani ya Kristo mpaka umkimbilie, uingie kwake, sio kwenye dini ulio nayo, sio kwa waganga unakoingia kwenye nyumba za furusuti nalinza lolo baba niroge, wala hawezi kukuokoa na mkono wa adui. Hata wenyewe wanafanya kazi ya adui, wote takiwa waokolewe. Haleluya! Na neno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ni mwokozi wako, mtu wa Mungu. Ukikubali jioni ya leo kumkimbilia yeye, yeye ni mwokozi, atakuokoa na mkono wa adui ulio nao. Umalaya ulio nao sio matakwa yako. Binti vidogo tu vimalaya, mbwa vya kutupa. Puh!
Kanasoma sekondari kama malaya, kachukuliwa na mababa, kuchoromoa mimba, kumeza mavidonge asipokee mimba. Mmoja kwa ananiambia, binti, mimi nilikuwa nakunywa majivu, yani mpaka wana elimu ita nakunywa majivu asipate mimba. Mpaka lini hayo maisha siyofaa? Na dini anayo, akazini akafanya uasherati ili asibebe mimba, ameelekezwa fanyeje, ila kwenye dini anaenda. Mwisho wako ni wapi? Mesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Hata leo kama unakataa, ipo siku utakapopiga goti, ipo siku utakapoapa kwamba ni Bwana na upewe mshahara wa matendo yako. Hukumu itasimama juu ya wanadamu, kuanzia mimi na wewe tutasimama kwenye hukumu. Kiti cha hukumu kiko mbele yako, wala huwezi kukikwepa. Leo unavyohubiriwa jiona mjanja, unaweza kuchenga Injili, unaweza kuikejeli, unaweza ukaikataa, unajiona mjanja. Ipo siku ya mwisho wa ujanja kwa Muumbaji. Ni Baba hiyo roho. Siku hiyo hamna mjanja, hamna msomi asiyesoma. Kila mmoja taripoti na furushi lake mwenyewe. Heri jioni leo ungegeuka mtu wa Mungu katubu, ukaacha njia zako mbovu, aingie mwenye nguvu na uwezo wa kuokoa, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndio kimbilio na ngome Bwana, kwa wale wanaomkimbilia wanakuwa salama. Heri ungemkimbilia mapema peupe, na hatufanyi usiku peupe, so hata jua bado haijazama. Wewe kazi za shetani anaweza kutumikisha unazifanya usiku. Saa hizi unatembea kama mtu mzuri, usiku saa 8 wengine wamelala, wewe ni kupeperuka kwa nyungo, unaenda kwenye nyumba za watu, maana umetengeneza mandege. Na saa hizi uchawi, angalia kijana wa mzee, vijana tu ni machawi. Mwae kushuhudia mmoja kijana mdogo tu analii ndege liko kama ni pikipiki, anasema hii tunapanda watu tunaweza kupanda hata wanne, na kanisani alikuwa anaingia tabu kabisa. Mpaka lini hayo maisha? Limesukwa, limesukwa ndugu yangu, alafu limepakwa damu, linasukwa sijui nyuzi gani zile zina damu. Nauliza, na hii damu, hii damu ya kuku tunaweza kupitisha ugonjwa wa kuku. Yaani wachawi wana kazi mbovu. Tunapitisha ugonjwa wa kuku, mnadhani ni sotoka kideri mnaita, sio kideri, wanataka damu. Mpaka lini haya maisha ya uchawi? Mwisho wako ni wapi kijana? Mwisho wako ni wapi baba? Ni majani tu, hautaloga milele. Mwanadamu ni majani tu, mimi na wewe tunapita. Heri jioni ungetubu, ukaacha uchawi ulionao, ukaacha uzinzi ulionao, ukaacha ulevi ulionao, ukaacha uongo ulionao, ni majani tu. Huyu adui akikamata mwanadamu na ile nguvu ameiweka ndani yake, anampa kiburi na jeuri, anajiona kama amejiweka. Ulitoka kwenye tumbo la mama yako, yupo aliyekuwa amekuweka kwenye hilo tumbo miezi 9. Na sasa hivi unatembea unakwenda pumzi na mwenyewe. Ipo siku ya kurejea kwako, taripoti. Acha uhubiriwe ili ukaende, usiseme sikusikia. Wanajiingiza kwenye dini kusali, ni kusalilaga tu, amejificha na uchawi alio nao. Mwangaji na kwenye vikao yupo kutoa hoja. Tambua leo mtu wa Mungu, geuka leo, lipo kimbilio, mlango wa neema uwazi. Yuko mwanaume aliye Mwokozi wa ulimwengu, akiingia ndani ya moyo wako, unaleta vifaa, tunachoma moto Bwana, unaleta matungu ulionayo. Yuko mwenye nguvu kuzidia nguvu ya giza, ni mwenye anga nyakati na majira, anaamuru mawimbi aende, akisema mawingu hapa yatokea, hakuna anayesema sitaki mawingu. Ndiyo mfalme wa wafalme, aliweka bahari na maziwa, hakuna ambaye anaweza kabadilisha ziwa liwe nini, nchi kavu. Uto tu uchawi ulichonacho ni bwana mdogo mno, tunguvu twa kuzimu. Alikuwa anapoumba anatamka na iwe nuru, inakuwa. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru, akaita mchana, giza akaita usiku. Hujawahi kubadilisha wewe na uchawi ulionao, ni bwana mdogo mno. Na mneno mwenye uwezo na mamlaka anayeweza kuokoa mwanadamu kutoka kwenye mikono ya adui Ibilisi, kutoka kwenye mikono ya nguvu ya dhambi. Yuko mwanaume Yesu aliye hai, alienda msalabani Bwana, akapigwa mijeledi na wanadamu. Sema yamekwisha, mwanadamu okolewe. Kimbilia huyo jioni ya leo sana.
Ile kazi msalabani ilikuwa mimi na wewe tuokolewe kutoka kwenye mikono ya adui Ibilisi. Hata sasa nikikuuliza wewe umeumbwa na shetani? Hamna, mimi shetani sijaumbwa naye. Unapenda kazi za shetani? Sipendi. Mbona unafanya? Na ni kweli upendo unafanya, ana nguvu kuliko wewe. Na ndio maana tumempata mwenye nguvu kuzidi yeye. Kuzimu alishuka, amenyang'anya funguo, mauti haina nguvu, imemezwa na mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme aliye hai, Bwana wa majeshi aliye hai, hana mwanzo wala mwisho. Saluti inapiga mapepo, asema tuna nini na wewe? Yanamjua mtakatifu wa Israeli. Ukimkimbilia jioni ya leo, haweza kukuokoa na msiba ulio nao, haweza kukuweka huru Bwana, ukawa mbali na umalaya ulio nao, ukaacha kuvuta bangi na sigara, ukawekwa huru mbali na maonezi ya adui. Unajua shetani anaonea watu hatari. Wewe imeandikwa hatari kwa afya yako, mtu anachukua hela anaenda kununua hatari. Nimuuliza kijana mmoja, sasa wewe hii imeandikwa hatari kwa afya yako na umeenda kununua na hela. Hivi kwenye geti langu pale ungekuta ni imeandikwa hatari mbwa mkali, ungeingia kwenye geti? Siingii. Na hii unaenda mwenyewe kuunguza mapafu ambayo ni ya Mungu, unajiua taratibu, maana ana nguvu kuliko wewe. Ndio maana kuendesha. Sasa namnena mwenye nguvu kuzidi huyo, yuko anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukikubali jioni ya leo kumkimbilia yeye, haweza kukuokoa kwenye mikono ya adui. Ukaacha kuvuta sigara Bwana, meno umeyaozesha watu, meno yamebadilika, unadhani amepaka rangi, kumbe meno ndio ameharibu. Na shule umeenda, na unaponunua paketi hiyo unasoma kabisa hatari kwa afya yako. Huyo ni adui anayekuendesha, huna nguvu ya kumshinda wewe. Hata dini ulionayo haina nguvu kumshinda. Ndio maana saliaga na bangi unavuta, yaani hatari. Yaani bangi anaelewa kabisa, akishavuta inavuruga mpaka fahamu, akili za kawaida zinaondoka. Akishavuta bangi analala kwenye majani, anajisikia yuko Ulaya kama na Prado 4, wakati godoro nyumbani hana. Huo ni usalama wako kweli? Si adui huyo. Yuko Yesu jioni leo, haweza kukuokoa na mikono ya adui, anaweza na mamlaka Bwana. Ukija kwake ni ngome iliyo imara, hata kuficha kwenye mawa zake, tunakuwa salama ndani yake Bwana. Anasema wenye haki wanamkimbilia yeye ili wawe salama. Wewe unakimbilia kilabuni, utakuwa salama kweli? Ukifika kule kwenye baa, mnakaa kwenye zile stuli ndefu juu, zungusha tulivyo mwanangu, tunakunywa maji yanawanywa, unadhani unayanywa, yanakunywa. Zungusha Bwana, tule maisha. Maisha yanaliwa kwako, acha kudanganywa na adui. Yaani hapo nadanganyika tu, unajua haya ndio maisha tunakula, tunakula nchi, nchi inakula wewe. Maana huyo adui hakufanyi salama, dhambi na kupekenya ndani kama flame inavyokuwa inaliwa na mtu wa ndani kwa ndani. Wewe usidhani haya mapombe makali hayo unaokunywa uko salama. Yuko aliye salama ya mwanadamu ni mfalme wa wafalme aliye hai milele, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako anakata kiu ya dhambi Bwana, anaondoa nguvu ya adui, unaanza kuwa salama. Nyie mdanganyane kwenye uzalimu mnaopokutanika humo kwenye walevi, unajua haya ndio maisha. Maisha kulewa, maisha ni kuwa na mwenye maisha. Haleluya, haleluya. Mwenye maisha na mwenye hiyo pumzi ndio maisha yako humo, na usalama uko humo, sio kwenye ulevi. Nikutana na kaka mmoja nikaanza kumshuhudia, sasa si kwa kweli, yani mama Ngonela, hii ni tabu kweli kama unavyosema. Mimi niliuza kiwanja mke wangu bila kumwambia. Eti anakula maisha huko. Yaani akatoka kwake ameongea na mtu kuuza kiwanja. Sasa nilikuwa na kiwanja jirani na wewe hapo tu. Akaongea na mteja, hata mke wake hajamwambia. Ndio maisha unaoishi mwenye dhambi. Mke na wewe ni kama serikali na bali. Mke mnaishi kama kituo cha polisi, kwa sababu yupo mwenye nguvu anayekuendesha adui. Anaona nimwambie wa nini, achana naye. Anasema nimetoka nyumbani, wakaja na mteja, mke wake haelewi chochote. Kafika wakaelewana kwa mwenyekiti wa kitongoji, yule akaleta burungutu la hela. Ndio maisha.
Ulio nayo kuna raha huko. Ameleta burungutu ya hela akahesabiana mfukoni mfukoni. Ah, wamemalizana sasa, hii ameweka. Kutoka hapo baa. Anasema naamka asubuhi ndio fahamu zimerudi, si saa 2 ile baa. Ana 2,000. Ndio maisha ulio nayo. Heri jioni ya leo, kimbia Bwana Mwokozi wako, haweza kutoka kwenye mikono ya adui, ukawa salama Bwana, hautaibiwa na shetani. Yuko mfalme wa wafalme jioni ya leo, atakutoa kwenye vifungo na mateso hayo. Mtu anafanya kazi, anaweza kaenda kuchukua mkopo, hela amehonga kimada. Mpaka lini hayo maisha? Kikikutikisa hivi kwenye chupa unatetemeka tu. Unataka nini? Unataka nini? Wala hata alikupendi. Alafu kishafika linaelewa una mpango wa kwenda kuchukua mkopo kwa ajili yake. Linakubeba na kuweka mapajani, linakubusubusu na kupenda. Hamna kitu kahaba hilo tu chizi. Jambazi tu linawafunua ili pate hela. Na huko wewe tu hilo ni duka. Ukienda dukani bidhaa iko moja. Ndio maana huko utapata makaswende, magonjwa ya zinaa, ukimwi ufe haraka. Na hapo hapo umetoa na hela. Mpaka lini hayo maisha? Yukawezaye kukuokoa ukawa salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kimbilia yeye jioni ya leo, hautaibiwa na hivyo vimada. Yana mafunuo ya kipepo kabisa. Akifika kijana ashasahau na kwake, maana mke wake hajawahi kumwambia nakupenda. Nimepaka manini, nimejipodoa, nimejikwangua na namna style zote, nguo inakuvalia kulalia fufupi, umechanganyikiwa na Mungu huna. Nasalilaga tu na dini ya ukoo wetu, sisi tumezaliwa huko. Mbona bado uko kwenye mikono ya adui? Mbona unatumikishwa? Hata hela anaitumia shetani na kupa magonjwa. Wewe unatoa hela uchukua magonjwa. Mpaka lini hayo maisha? Haya fai, maisha feki yasiyofaa. Yuko Yesu aliye hai, akiingia ndani yako anatupa maisha yetu wenyewe Bwana. Tunafanya mambo yetu wenyewe na Baba wa Roho. Ukifanya unajisikia raha. Unajua mambo ya Mungu, Mungu kishamkimbilia akaondoa dhambi. Unafanya mambo Mungu aliyotuagiza, alafu nasikia raha moyoni. Kama mimi ninavyokuhubiri hivi, nasikia raha. Maana nafanya yaliyo yangu ambayo Mungu ameniwekea. Wewe unafanya yaliyo ya shetani adui yako. Ndio maana raha huna. Wewe fikiria umekopa mkopo, au siku nyingine unaenda ana mwingine hawala. Tuna raha wewe. Pressure imekumaliza, baadaye pressure pa pa. Yaani nimezalishwa. Ushazalishwa siku nyingi unapoishi na shetani. Usalama ni Yesu aliye hai. Akiingia moyoni mwako unakuwa salama Bwana. Roho na mwili kijana ni kumkimbilia mfalme wa wafalme, hakutoa kwenye mikono ya adui ili uwe salama. Watu wanafanya kazi ngumu, hela anavyotumia sasa ziko chini ya mikono ya Ibilisi na hana uwezo wa kukataa, maana ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Hata wanaotembea humo uchuchi wameoga madawa, wamefanyeje? Mtu anaweza kaendesha daladala amesweti mwili wote, amebeba watu wengine manene. Mimi nilivyo hivi, wanabeba ambaye anaingia mara mbili ya mimi, alafu nafika jioni hata hela hana, amesha kuhonga, anapata makaswende. Vijana wanafanya kazi ngumu, vibarua vya kila namna, hela anaisha kuhonga. Mpaka lini hayo maisha kijana? Mwisho wake ni nini? Unaelekea wapi? Wala hujawa salama baba, hujawa salama. Kazi ulio nayo bila Mungu, wala hujawa salama. Elimu ulio nayo bila Mungu, haujawa salama Bwana. Gari na ufahari ulio nao wa dunia bila Mungu ni kujilisha upepo tu. Yupo aliyekuwa na ufahari wa dunia, alikuwa anaitwa Sulemani. Alifanya mambo yote ya dunia aliyokuwa anaona raha. Mwisho wake akasema kumbe ni ubatili mtupu, ni kujilisha upepo. Akakiri kwenye kinywa chake. Aliona yote niliyofanya. Alikuwa na wanawake wa kutosha. Kama wewe unavyogeuza wanawake hivi. Alikuwa nao wanene waliojaa hipisi. Alikuwa nao weupe na weusi, wafupi, mamilikinyi, wote anataka wote wawe nao. Alikuwa na magari ya kifahari, wewe huna hayo. Lakini alipokutana huyu mwanaume akasema yote ni ubatili mtupu. Nimejilisha upepo miaka yote hii nimepoteza. Heri jioni ya leo ungegeuka mtu wa Mungu, umkimbilie Muumba wako, ana nguvu ya kukuokoa na adui, ukatoka kwenye mikono ya shetani, ukatoka.
Ya kuokoa mwanadamu kutoka kwenye vifungo ni mwanaume mmoja tu aliye hai milele. Bwana huyo hafi, hana mwanzo wala mwisho, ni muumbaji. Yaani tukikejeli Injili hatukifanyaje, humwezi, ni muumbaji, na hiyo pumzi iliyo ndani yake. Haleluya. Pindi fulani nilikuwa nahubiri, yaani nahubiri jukwani, wengine wanakejeli hapo. Haya ni mafuta tu sisi. Haleluya, haleluya. Hata waambiwa uchukue hatua mwenyewe. Hauwezi kumshinda adui, yuko aliyemshinda. Pako mkimbilie moyoni, sio maigizo ulionayo hayo. Watu wanafanya maigizo tu, wana mizimu na masamba, yuko cha kutumaini. Wewe unatumainia nani? Hujaingia kwake, hata hujamkimbilia. Huyo anayekwambia tuliochoma ndege, huyo alikuwa na tune sauti nini, mauongo tu, mazongozongo tu. Hizo gereza zitakusaidia, utaripoti kwa mwenye roho usipotubu. Huna ujanja kwa huyo. Waweza kufanya ujanja kwa wanadamu, unawafanyia watu jeuri ya kila namna, una madawa ya kuchukua vyakula vya watu hawakuoni, una mahawala unajifanya unajificha hawakuoni. Yuko anayeona, hana usiku, hana giza, kwake ni mchana. Yeye mwenyewe ndio nuru, yeye mwenyewe ndio mwanga. Hakuna mwanadamu anayefichika kwa muumbaji. Yaani ufanye mambo yako usiku wa manane, sijui uende kwenye vichaka gani. Wengine wanatoka hapa na mahawala wanaenda Mwanza, wengine Shinyanga na wake za watu, wengine wanatoka hapa wanaenda kwa waganga mpaka Sumbawanga, wanatoa makafara mpaka watoto wao na kufanya kila namna. Anajificha kwa watu aonekane kwamba hatendi hayo. Ipo siku ya kisulisuli, ipo siku ya malipo yako. Yuko aliyekuumba hiyo pumzi na mwenyewe. Heri jioni ya leo ungetubu na kugeuka ukamkimbilia yeye, akuokoe kwenye nguvu ya ibilisi hiyo, akuokoe kwenye upotevu ulio nao, ukatoka kwenye hayo mandagu ulio nayo. Unadhani utaishi milele wewe? Wewe si wa muda tu, ni wa muda kitambo natoweka, ndugu yangu, tunapita tu. Yaani hakuna cha mganga wala mchawi atakayeishi hapa milele. Wanadamu wote wanapita na tutarejea kwake. Waganga wanadharau mno, yaani anataka wanadamu wamuone kama Mungu yeye. Haleluya, haleluya. Alikuwepo mganga mmoja zamani, mimi niko binti nakuwa kule Mbeya, alikuwa anaitwa Mwaigombe. Watu walikuwa wanatetemeka mpaka wazee wanafanya hivi. Babangu alikuwa ni mkubwa, lakini akipita huyo, siku moja tumekaa pale nyumbani, nyumba ilikuwa karibu na njia, anapita Mwaigombe anatetemeka, na baba amesimama na yeye, wanamkaribisha kama Mungu anapita. Kumbe ni mwanadamu, aliingia tumboni mwa mama yake miezi 9, alizaliwa kama yeye. Alivamiwa tu na nguvu ya giza. Mashetani alimvaa, nguvu ya shetani alishindwa kutoka huko, maana hana nguvu kuyashinda, wenyewe wanatetemeka kwake. Sasa mimi nikaanza kushangaa, huko nilikuwa sijaokoka sasa. Anapita, mimi namuuliza baba, mbona mnatetemeka kama Mungu? We, anakusikia. Eti mwanadamu ananisikia mimi wakati ameshaondoka. Unadhani Mwaigombe yupo huyo? Siku nyingi alishaondoka. Na alifanya madhara makubwa, aliua watu Mbeya kweli. Alikuwa mtu akiibiwa kuku anaenda kwa Mwaigombe, huyo aliyeiba. Alifanya mauaji makubwa. Ndugu yangu, heri kutubu tu. Kama mganga, acha uongo unaodanganywa na ibilisi. Kama mchawi, acha uchawi ulio nao. Kama mzinzi, geuka leo. Acha jeuri ulio nayo, haitakusaidia. Walikuwepo wenye jeuri, wako wapi? Tunapita kama majani. Majani yanachanua na kunyauka, yakishanyauka atachanua mengine. Ndivyo ulivyo mwanadamu. Hata kama una kiburi leo, uko kama majani. Wewe ulivyokuwa unazaliwa huko binti, saa hizi yakoje mashavu? Jiangalie kwenye kioo. Hata kama sio unasiliba manyinyi, baadaye anakataa. Ukisiliba hayo yataweka manani matuta kama ya manumbu. Wewe ndugu yangu, tunapita tu. Mwindi ukikomaa umekomaa, haurudi kwenye uchanga tena. Acha kujidanganya. Wewe jidanganye na dhambi hizo nazo. Heri jioni umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Acha uovu ulio nao, acha dhambi. Gereza zitakusaidia. Watu wako makanisani kwenye gereza tu, anaishi na dhambi, hana Mungu. Sasa itakusaidia nini? Maana mshahara wa dhambi upo, unaoyafuata hayo ni mauti yako mwenyewe.
Hautasalimika. Jioni ya leo iko neema, ukimkimbilia Bwana wa mabwana aweza kukuokoa jioni ya leo, ukatoka kwenye nguvu ya adui Ibilisi, ukageuza fahamu zako Bwana, unakuwa mwingine. Ndani ya Yesu Kristo tunageuzwa, ukiwa ndani yake unakuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya. Tunageuzwa, mambo ya kale yanaondoka. Ulikuwa unaloga, mambo ya kuloga yanaondoka. Ulikuwa mzinzi, uzinzi na tamaa zake zinaondoka. Ulikuwa mwongo, uongo unaondoka. Unageuzwa, unasema kweli, unahubiri kweli, unatenda kweli Bwana. Ndani ya Yesu tunakuwa salama Bwana. Wenye haki waliolikimbilia hili jina wanakaa salama. Acha kukimbilia dini. Zote ni dini tu, zimesajiliwa wizarani mambo ya ndani, kama vyama, kama Chadema na CCM. Namnena Mwokozi wako, ukimkimbilia jioni ya leo haweza kukuokoa ukatoka kwenye mikono ya Ibilisi, asikuendeshe tena, ukatoka kwenye nguvu ya dhambi isikuendeshe. Baba, yuko mwenye nguvu mmoja tu, mwanaume wanaume aliye hai, anaitwa mwana wa Mungu aliye hai milele. Akiingia ndani yako na kuwa salama Bwana. Kwake tunakuwa salama. Haleluya. Kwenye ndoa nikomesha, anatengeneza na ufa, analanda, anarekebisha. Ndoa inaanza kuendeshwa na yeye, sio kama wao ulivyo. Ndoa inaendeshwa na majirani, ndoa inaendeshwa na ukoo. Ni baba ameniambia, mama ameniambia, na ni nani amesema, na mganga wa kienyeji naye anaendesha na ndoa yako, ndiye aliyeanzisha ndoa huyo. Yupo aliyesema hatabaki peke yake, wawili watakuwa mwili mmoja. Lazima mkimbilie jioni ya leo, haiendeshe ndoa yako, haiponye hiyo ndoa jioni ya leo. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wala sio mizizi unayoiendea hiyo. Takuja uwe na mme tu, madawa nakorogwa ndani, unakoroga madawa na wanaomtafuta nje na wenyewe na madawa. Jamaa, si mtamuua sasa? Eti wengine wamemweka kwenye chupa na wewe unamweka kwenye kichungu. Alishuhudia mama mmoja, aliona mume wake anatoka nje halali nyumbani, akaamua kwenda kwa mganga. Kumbe na yule hawa aliyemchukua mume wake naye ameenda kwa mganga huyo huyo. Sasa alipofika kwa mganga, mganga anasema hivi, huyo aliyemchukua mume wako anakuja hapa sasa, wewe nikupe dawa nzuri zaidi, hasa ulete mbuzi pembeni. Wewe fikiria eti kisima kimoja kinaweza kutoa maji matamu na machungu. Huyo huyo amempa dawa haribu ndoa ya mtu. Huyo huyo tena akupe dawa tena atengeneze, inawezekana? Kisima chenye maji ya chumvi ni ya chumvi tu, matamu hawezi katoka. Anayeua hawezi kaponya. Yuko mponyaji wa ndoa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alianzisha ndoa Bwana, wala usidanganywe na hao. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukimkimbilia yeye utakuwa salama Bwana, na ndoa inakuwa salama ndani yake aliye hai. Anaitwa mfalme wa amani, Bwana wa ndoa njema, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio hiyo mizizi unayochimbua wewe. Yule mama akaenda kukamata beberu bila kumwambia hata mume. Yaani ndugu zangu, kazi za shetani mbovu. Akaenda kuliiba. Waliweka kwa kaka yake mbuzi na mume wake, akabeba libeberu eti atengeneze ndoa. Kweli aweze kutengeneza ile haribu. Mwisho wake ni wapi sasa? Si ni kuibiwa wote. Huko na huko naibiwa. Na mnena mwanaume mmoja, yeye ni mwokozi wako, mtu wa Mungu. Haijalishi una shida gani, kimbilia Yesu jioni ya leo, akuokoe kwenye mikono ya adui, utakuwa salama. Bwana ameleta wokovu kwa wanadamu wanaoijilia neema, wanakuwa salama kwake. Haleluya. Naamini Bwana amesema nawe jioni ya leo kwa muda.